Mahakama ya Bungoma imeandaa mkutano wa kijamii na wananchi wa eneo hilo ili kuwapatia fursa ya kuelewa na kufahamu huduma mbalimbali zinazotolewa na mahakama. Mkutano huo unalenga kusaidia wananchi kuongeza ufahamu wao kuhusu mfumo wa sheria na umuhimu wa huduma za mahakama katika maisha yao ya kila siku. Mwanahabari wetu Alex Wekesa anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Wananchi kutoka sehemu tofauti katika kaunti ya Bungoma wamekongamana katika mkutano wa kijamii ulioandaliwa na mahakama ya Bungoma, hii ikiwa nafasi nzuri kwa wananchi hao kujadili changamoto wanazokutana nazo katika mchakato wa kisheria na kupata maelezo kuhusu jinsi ya kutatua matatizo yao. Idi Juma ni mkazi wa Sirisia.
Na nataka kushukuru kwa sasa the filing system ile mahakama imeleta, faili hazipotei, na nataka kuwapigia hongera. Mwenyezi Mungu awasaidie sana, awasaidie sana, because kama ingekuwa wakati kama huu singeteseka hivyo, kwa sababu nilikuwa naletwa kotini na kuwa tu kusindikiza wenzangu na kurudi, nasindikiza wenzangu na kurudi. Sikusikia siku hata moja nimewekwa mahakamani kuanswer for those charges. Wakati nilitoka baada ya kufutiwa hiyo mashtaka, then I decided wacha nitafute haki.
Katika mkutano huu, wataalamu wa kisheria kutoka mahakama hiyo ya Bungoma wakiongozwa na Jaji Kishma Josephat wamekuwa na jukumu la kutoa maelezo kuhusu huduma kama vile uandishi wa majarada, usaidizi wa kisheria na haki za wananchi katika mchakato wa mahakama. Aidha, ametoa ushauri huu kwa wananchi.
Tunataka kuwahimiza wananchi ya kwamba kuna kitu inaitwa alternative dispute resolution ama alternative justice, ya kwamba sio lazima tulete kila kesi kotini. Kuna njia mingi za kusuluhisha kesi, especially kesi kama ni kesi ndogo. Tuna encourage, tunawahimiza wananchi waweze kuketi through mediation, through arbitration, through reconciliation, through AJS, watu waweze kuongea ndiposa waweze kupata suluhisho ambalo ni suluhisho lao wenyewe, lile ambalo to their own they can be able to own that process. So tunawahimiza ya kwamba sio lazima kila kesi isikizwe kotini. Watu wanaweza keti waongee nyumbani na waweze kuwa na solution ambayo ni yao wenyewe.
Huku akiweka wazi idadi ya kesi ambazo bado mahakama hiyo inapambana nazo.
Katika lower court ile tunasema inaitwa Magistrates Court, we have about 7,000 kesi 7,000 za jinai ama criminal cases na kesi kama 1,800 za civil cases. Hizi ni makesi ya shamba, kesi ya watoto, kesi ya urithi. Asante.
Ikumbukwe kuwa mkutano huu ni hatua muhimu katika kuimarisha uhusiano baina ya mahakama na jamii na pia ni njia ya kukuza uwazi na uwajibikaji katika huduma za kisheria. Judge Rose Ougo akisema kuwa mahakama hii ya Bungoma itaendelea kuandaa vikao sawia zaidi ili kuwashirikisha umma, akiwahimiza wananchi kuendelea kujadiliana na mahakama hiyo pasi na kuikimbia.
And this will be an ongoing process. We will continue not to just dialogue today, but we encourage our public to continue dialoguing with us in the judiciary. Even in courts, if you have an issue, raise your hand. We will listen to you.
Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka mahakama ya Bungoma, mimi ni Alex Wekesa.